Hussein, tuendelee bwana.
Haya bwana. Sasa kuhusu uhuru wa Tanzania, mfano jinsi ambavyo tumeuandika na jinsi ilivyokuwa ni kwamba kwanza kwa lugha nyingine rahisi ambayo nimekuwa pia nikisema sema japo
Nimalizie kwanza katika kura tatu.
kura tatu. Aha. Sasa kura tatu zile inawezekana mwalimu pia, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu sana kuelewa ile theory ya kwamba mwalimu alienda kusoma Uingereza na akawa pasenti 90 mpinzani wa Uingereza, japokuwa hakuna ubishi kwamba mwalimu alilelewa na kanisa Katoliki.
Naam.
Hakuna ubishi huo kwa sababu uko wazi, na Waingereza walikuwa ni Anglican, na baadhi ya vitabu kama cha Bwana Sivalon kinaonyesha kabisa kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya serikali na Katoliki, serikali ambayo ni Waanglican wakionyesha kwamba Katoliki inamlea mtu mmoja ambaye ana dhamira ya kuing'oa serikali, japokuwa haikuwa pasenti 90 kwamba ni hivyo.
Naam. Naam.
Sasa ilipofika kwenye kura tatu inaonekana kabisa mwalimu alitengenezwa naye. Kwa hiyo wengine walikuwa hawajui kwamba kuna dhamira fulani. Basi kwa hiyo alikuwa anashinikiza bila kutoa ukweli, bila unawaambia watu twendeni twendeni twendeni, lakini huambii.
Mwalimu alikuwa unajua mwalimu afu ile nguvu kubwa kuja kuipata kwa kina Hamisi Heri alipokwenda Tanga.
Sawa sawa. Tanga ehe.
Wale ndio kwa sababu mwalimu kwanza nasema mimi nimezungumza kina Hamisi Heri, siku hizo mzee Hussein nilizungumza na mzee Rashidi Sembe.
Na na
Anasema sisi tulishtuka alipotuambia mwalimu anataka kwenye kura tatu. Sisi tulikuwa tutaki kura tatu sisi.
ya
Hata alipozungumza na mzee nani, mzee German Pacho, nilimfuata Tabora.
eh, sawa sawa.
Akasema sisi tuko nasema mtu kuingia kura tatu sasa kujipaka kinyesi.
Ya
Lakini mwalimu akawa manake akawa pale alipomruhusu kuwa kae pembeni achangie.
washawishi.
Na mwalimu mashallah alikuwa mtu uwezo wa kuzungumza.
Alikuwa na uwezo huo.
Lakini ilikuwa wazi kuwa lazima anaambia serikali tusichukua nchi yetu bwana, wana waondoke hawa.
Kwa balaa.
Wakaja na ile slogan nani, kauli mbiu, tuingie kwenye kura tatu, tuitoe kura tatu. Endelea Hussein.
Sasa mfano kwa jinsi pamoja na tunasema kuna tatu hizo, ukiangalia uhuru ambao umepatikana katika nchi nyingine za Kiafrika, mimi naamini kama tusingeingia kwenye kura tatu, tafsiri yake tungepata uhuru kama uliopatikana Zanzibar, kama uliopatikana Zimbabwe, kama uliopatikana katika baadhi ya nchi, kwamba mnajikuta sasa kwamba wale wale wazungu, Mwingereza kaondoka, kawaachia walowezi wa Kiingereza, kwa sababu yule Cecil Baldoa, yule mwenyekiti wa UTP alikuwa mzungu.
Naam. Ivo
Ivo.
Baldon.
Sasa tayari utakuwa unawajibika sasa kuja kufanya mapinduzi kwa sababu ile serikali halali.
Ngoja nikwambie, Baldon alipata kuandika barua kumwandikia Abdu Sykes.
Sawa sawa.
Siku zile ndio Abdu Sykes, Maka Nyerere hajafika hapo. Akamwambia Abdu, tuunde chama ambacho kitatuunganisha sisi multiracial. Sisi wote tuwemo.
Sawa sawa.
Lakini Abdu hakuweza kukubali kwa sababu wao fikra yao kuwa na chama cha tano.
Yeah.
Bado mimi nayo barua katika nyaraka za Sykes utaikuta hiyo.
Barua sawa sawa. Sawa sawa.
Na kwenye kitabu nimeweka ile barua.
Nzuri sana. Sawa sawa.
Naam, Hussein, endelea bwana.
Sawa sawa. Basi uhuru ambao ungepatikana ungekuwa na ujanja ujanja. Naona kama hivyo, kama kina Sheikh Abdul Wahid Sykes walikataa kwa sababu walijua kwamba hatuwezi kuwa na urafiki na huyu. Huyu anatufanya si wajinga tu. Tumsaidie kufika huko anakotaka. Halafu bado itakuwa ni serikali ya wale walowezi.
Mimi nilizungumza na huyu alikuwa Tano Intelligence. Subhanallah, majina yanatoka. Jina lake litakuja. Akasema kwa kauli yake ni kuwa kama vile Ivor Baldon alikuwa mtu mwema, kuwa akipenda hii nchi na angependa wazungu wabaki hapa. Lakini sasa kwenda kumwambia mtu mwenye nchi yake kuwa wewe ubakie, hawezi kuelewana.
Ubaki hamwezi kuelewana. Alafu shehe, hapo unaweza ukaona kwa moja kwa moja kwa mtazamo wa haraka utaona yeye anapenda.
Naam.
Lakini Hassan Upeka, sawa sawa.
Hassan Upeka, Hassan Upeka. Hassan Upeka ndo aliniambia maneno hayo.
Nakumbuka hilo. Sasa walio nyuma yake, kwa sababu yeye anaweza kuwa bado akawa mzuri, akaipenda nchi hii na hivi, lakini sasa nyuma yake wale wazungu wenzie watakuwa na misimamo hiyo siku zote.
Na
Hata Smith inawezekana alipenda Zimbabwe.
wale kwa matajiri, unajua wazungu wale mashamba wote wamechukua biashara zote hizo.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kulikuwa na umuhimu wa zile, na japokuwa haikuharibu sana, kwa sababu hata hao wazee ambao walipinga pinga, unajua mzee Mtemvu mimi nakumbuka alikuwa jirani yangu pale tunapokuwa pale Mission Quarter, ukitoka nyumbani kwetu nyumba inayofuatia ndio mzee
Na pajua nyumba kwa Uhuru pale, na pafa mimi nikifika pale kubona mzee Mtemvu pale.
basi sasa basi utakuwa alikuwa anaweka mwenyewe kiti chake anakaa mchana kutwa pale nje,
Akipenda mimi nizungumza naye sana mzee Mtemvu.
mnaenda huko mkajitania pale.
Na hakuna mada topic alikuwa akipenda mwenyewe kama kura tatu.
Anapata nafasi ya kumlaumu Nyerere.
Lakini si kwamba mimi siwezi kuamini, nasemaga maneno mengi ya kumsifu Mwalimu kutokana na nilivyosoma soma, lakini najua kama binadamu nimewahi kukaa na kina Mzee Kaduma na washawahi kuniambia kuhusu maeneo ambayo hata Mwalimu naye alikuwa anaenda wrong, lakini wakiwa katika sehemu ambayo wanaheshimiana huko wanaweza kumwambia mzee hapo uko wrong. Wamejiambia pia kwamba wakati mwingine tunamwambia bwana. Hata tulikuwa tunaongea siku moja na niliandika gazetini.
Naam.
Sasa niliandika wakati kuna hapa katikati CCM walikuwa kidogo wana shida fulani hivi miaka ile ya Mheshimiwa Kikwete. Sasa nilikuwa naenda pale kwa mzee Kingunge, walikuwa wakimtuhumu kwamba sasa amebadilika
Aliyebadilika nani?
Kingunge.
Kingunge.
Kwa hiyo tuliongea pale, tukawa tunaongea, naenda frequently pale kunipa habari kadha wa kadha hapo.
Pale nyumbani kwake mtaa
Lakini naye akaniambia habari
barabara ya Ali Hassan pale.
hapo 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 Victoria hapo.
Napajua pale nyumbani kwake, Victoria pale.
Sasa akawa aliniambia naye akaninong'oneza kidogo, na of course nilikuwa nishaipata kwa namna nyingine kwamba hata mzee Songa Mbele alishawahi kumgombeza Mwalimu, alafu Mwalimu alicheka tu akamwambia, wewe siasa yetu umeielewa. Unajua Mwalimu akimjia wa ukali kidogo, wakati mwingine ananyamaza hivi kwa sababu alafu baadaye anaweza kukwambia bwana, wewe unaonekana umetuelewa, yaani wewe umeielewa siasa yetu kuliko hao wengine.
Anarudi chini.
Kuna makala nilikuwa naandika miaka ya nyuma kwamba siasa yetu haikuwa ya ujamaa, ilikuwa ujamaa na kujitegemea. Na Mwalimu alitaka ieleweke hivyo. Kuna watu wanasema ujamaa kwa namna ya kumdhihaki, lakini ilikuwa ni ujamaa na kujitegemea.
Na kujitegemea.
Kwa sababu hata mzee Kingunge alipokuwa akinipa habari hii alisema wakati ni mkuu wa mkoa wa Tanga alianza kufuga fuga. Sasa kuna taarifa zikamfikia Mwalimu kwamba hiyo Kingunge sasa ni bepari
Kawa anafuga sasa.
Tanga kule, naye akatiwa msukosuko. Lakini
Na Kingunge ndo aliandika ile Azimio la Arusha, kaliandika yeye Kingunge.
japokuwa Kingunge hakushiriki harakati, yeye mwenyewe ameniambia siku kwanza wakati wa uhuru yeye alikuwa Ivory Coast huko anasoma na kina hata Ivory Coast amekaa.
Liberia. Liberia afu ndio Ivory Coast.
Alikuwa Liberia kaenda Ivory Coast. Na kina mzee nani yule?
Makata.
Kuna huyu wa nani huyu alikuwa vyama vya wafanyakazi naye wa Tabora huyu ambaye pia kumbe walisoma na Mwalimu nani, Kasanga Tumbo.
Naam. Christian Kasanga Tumbo.
Kasanga Tumbo. Sasa anasema hata yeye mzee Kingunge ananiambia mimi ndio nilimuonya wakati kwa Ivory Coast nilimuonya bwana kwamba unajua huyu mwenzetu tunapingana naye, lakini sasa tulimzoea tukiwa chuoni kule. Lakini sasa huyu ni rais, lazima tumheshimu kidogo. Lakini Kasanga Tumbo alikuwa kidogo hard nut.
Ngoja nikwambie Kasanga Tumbo. Kasanga Tumbo akiwa secretary wa Tanganyika Railway African Union, babu yangu Mr. Salum Abdallah ndio alikuwa mwenyekiti.
Okay. Okay, alikuwa mwenyekiti wake?
President. Salum Abdallah.
Sawa sawa.
Ile migomo yote ile, ule mkubwa wa 1960, babu yangu yuko ndio anaongoza mapambano pamoja.
Sawa sawa.
Nitakurushia picha utaziona.
Asante. Tunaweza tuka hizi ni muhimu sana.
Hussein, uwazimu mimi uwazimu niliokuwa nao mimi nimerithi. Na wewe umerithi kwa mzee Siyovelwa, sote sisi tumerithi.
Safi sana bwana.
Sote tumerithi wazimu sisi.
Lakini kikubwa ni kuipenda tu nchi yetu, amani hii na nini na furaha zote.
Naam, naam, naam.
Basi hiki cha kwanza cha mambo ya tumesema kutoka Tanganyika hadi Tanzania na miaka 60 ya uhuru, kwa sababu ya muungano, kwa sababu huu muungano ukisoma vitabu, nimesoma kile kitabu alichoandika Bwana Kassan, kile cha Ghassan, kile cha Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri cha Tanganyika.
Naam. Harith Hassan kiko hapo kile pale.
Nimekisoma chote kile, waliniletea watu kutoka Tanga kile.
Kile pale. Naam.
Wakasema soma hiki bwana, nikapewa kile, nimesoma bure, wakanipa. Sasa kuna mengi unayaona bure.
Mimi nilikuwa msaidizi wake, mwandishi msaidizi.
Sawa, nimeona. Kwa kusoma vile unapata picha fulani kwamba kumbe huu muungano inabidi kama tunaupenda tuulinde kwa jitihada zote, kwa sababu wako watu ambao dhamira zao ni kuuvunja, na hata Kassan Mule amesema wapo, japokuwa utatafuta namna yote ya kukwepa au kutaleta maneno mazuri, lakini wapo watu wenye dhamira hizo. Na nilikuwa na Gasani mwingine ambaye wakati mimi niko mhariri wa gazeti la Mohamed Hassan, unafahamu eh?
Mohamed.
Basi rafiki yangu sana yule, yuko Ujerumani sasa hivi, yuko Ujerumani.
Sana sana. Mimi nafanya vipindi vingi. Naam. Yuko Jerumani. Hodari mashallah, hodari.
Tulikuwa naye, tulikuwa gazeti la Kafu la Fahamu, nilikuwa mimi chifu editor pale.
Nafahamu, naam.
Tulikuwa tunakusanya taarifa nyingi, tulikuwa tunakusanya taarifa nyingi. Unaona kabisa kwamba kuna watu wana dhamira zipi, hata kama utashindwa kumwambia, lakini of course kuheshimu na kuupenda ule uzalendo wa Kizanzibari ni kitu cha halali kabisa, kama vile kuupenda uzalendo wa Kitanganyika tu, lakini iwe kuipenda Zanzibar na utamaduni wake na maslahi ya Zanzibar, lakini isifike hatua ambayo unaona kabisa kama huyu anachokisema ni kutafuta Sababu kwamba hapa watashindwa kutekeleza hili ili tupate sababu ya kuvunja muungano. Lakini naamini kwa sasa hivi tunavyoenda inaonekana kabisa mambo yamekuwa baridi, watu wanaelewana.
Hussein, mimi kusema kweli, mimi siamini kabisa kama Zanzibar wanataka kuvunja muungano.
Sio Zanzibar, watu fulani.
Okay, haya tuseme kuwa kundi la watu, kwa sababu ni kwa nini nikwambia hivyo?
Kuna kikundi fulani.
Dunia sasa hivi nchi zote zinakuja pamoja. Tizama European Union. Kwa sababu hata hawa watu leo wanatusaidia sisi katika mambo mengi, jamaa zetu kutoka Ulaya. Hawatufurahi wakisikia sisi tunataka kuvunja muungano.
Sawa sawa.
Hawatufurahi. Lakini huu tuliokuwa nao unataka mabadiliko.
Tuzibe magepu ambayo
Ewa, tukabulani kama huu. Manake kuna kitu nakiita madaraka kamili ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Sasa hapo ndio atakalielezwa vizuri, kwa sababu wengine wakisikia madaraka kamili wanaogopa.
Si inakuwa nchi kamili. Sasa Wewe unafanya nini kwamba mtu ana mamlaka kamili kabisa?
Wanaogopa.
Na mara nyingi bahati nzuri sijawahi kuwa na hofu ya kulisemea hili. Nimesema wakati Mkapa, marehemu mzee Mkapa yuko rais, anaruhusu bendera na nini na nini na nini. Niliandika makala moja kwamba unatoa hiyo, lakini ujue kuna haitakuwa mwisho,
Watataka kitu kingine.
Kingine. Nakumbuka 2004 ile wanakumbuka watu. Na hata Kikwete
Hussein wewe kada bwana wewe.
Na hata Kikwete alipokuwa akiandika habari ya aliporuhusu masuala ya kuunda nini wanasema. Sababu kwanza bahati nzuri niko ndani ya CUF. Tulikuwa muda mrefu sana tunajadiliana na mzee Juma Duni. Ni rafiki yangu sana Babu Duni. Na hata nikaandika kabla ya mjadala wa Zanzibar ni nchi au sio nchi, kuna siku tukaongea tukashindana, na yeye pia aliandika kwamba kijana mmoja Hussein ananitaabisha na nini, nikamwambia sikutaabishi bwana, tunaongea tunaelewana, kwa sababu tunakaa ofisini tunajipanga tunaongea. Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu mzee Pinda wakati ule ni waziri mkuu aliwahi kuongea kitu kimoja. Baada ya mheshimiwa Rais Kikwete wakati ule kuanzisha unasema nini ya maridhiano, ikachaguliwa kamati ya watu 30 kule na huku 30 wakae kwenye mazungumzo. Pinda pengine hakuwa mwanasiasa mzuri, kwa hiyo ilipoulizwa bungeni kwamba maendeleo ya mazungumzo yenu yanaendaje, akasema jamani, wenzetu wengine kule hawaji kama wanadiplomasia, wanakuja kama wapigania uhuru. Nadhani hili jibu lipo kwenye hata katika Hansard.
Wanakuja kama wapigania uhuru, wanapigania uhuru wa nchi yao.
Kwa hiyo kuendelea ni ngumu sana, na ile kamati nadhani yale mazungumzo yaliishia pale. Lakini busara zipo, kwa sababu angalia kama hizo njia zilizotumika kipindi kile zikazalisha mambo magumu zaidi. Sasa hivi hatusikii hata hizo, lakini watu wako baridi, wanaendelea na maisha vizuri. Kwa hiyo labda pengine kuna jambo ambalo linafanyika sasa hivi ambalo ni strong zaidi, linawafanya watu wa harmonize zaidi kuliko zilikuwa kifanyika wakati ule.
Hussein, kitabu chako hiki naamini kitakuwa moto.
Nashukuru.
Na mimi nakuombea Mungu Bwana kukamilishe.
Asante sana. Sasa kuna cha pili hapo.
Naam.
Baada ya hicho ambacho cha miaka 60 ya uhuru na kutoka Tanganyika hadi Tanzania, kipo kingine nazungumzia ukweli kuhusu vita ya Kagera. Pamoja na taarifa ambazo zimezipata, kwanza hotuba za Mwalimu Nyerere kuhusu, unajua binadamu hawi perfect. Na wengine tulipata bahati fulani, hatujisifu, lakini kama nitaongea na wewe kwa dakika 5, kuna ukweli ambao wewe husemi, mimi nitakuwa naugundua tu.
Naam.
Kwa hiyo hotuba za Mwalimu zote ukizisoma za wakati ule anatolea hapa Diamond Jubilee, akiongea na wazee wa mzima.
Naam.
Unaona kabisa kwamba kuna maeneo, pamoja na mimi kumsifu sana Mwalimu, na mimi nadhani I was the first kumtangaza Mwalimu kwamba huyu ni nabii wa Mungu.
Naam.
Miaka ile alipokufa mwaka 99. Lakini kwenye hili unaona kabisa tulimuonea Idi Amin. Hili nalisema kwa uwazi kwa sababu nakusanya magazeti ya jeshi yale, kulikuwa na gazeti la jeshi la ulinzi, ninazo nakala zake kadhaa. Ni unaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo mfano Watanzania wengi hawajui kama tulianza kupigana vita ya kwanza na Idi Amin mwaka 72. Ambako Samure mfano kwenye toleo la mangapi ile nimeliandika, unaona Generali, Major General amekufa akiwa Lieutenant General Mayunga. Anakiri yeye mwenyewe kwamba ndio aliongoza vikosi vya kuingia Uganda mwaka 72, japokuwa tulipigwa sana kule. Na anakiri pia kwamba ili kumchokoza Idi Amin aje kuvamia huku, aje kufuata, walikuwa wanaenda kuiba ng'ombe kule Kakunyu. Tuma vijana wetu wanaenda wanachukua ng'ombe wa watu kule. Sasa wakija kujificha katika misitu ya Kagera, wana mchokoza yule, askari wake waingie huku waonekane wamevamia.
Kwa hiyo hayo yalifanyika sana, na mimi nakumbuka kuanzia mwaka 78 ukisoma dokumenti nyingi za kidunia inaonyesha kwamba Idi Amin alikuwa analalamika kwenye platform nyingi za kimataifa kwamba jamani, hawa jamaa wananichokoza, wananichokoza.
Mimi ndo kwanza nasikia haya, sikuwa najua.
Lakini kwa bahati mbaya pia Mwalimu Idi Amin kwa sababu labda ya mwenendo wake na vurumai zake alipoteza marafiki wengi, haswa Israeli na Uingereza, hasa Israeli na Waingereza na Marekani pia.
Uingereza.
Sasa ukitaka kujua mtu amepigwa kinanii, mwezi wa 10 ule mwanzoni kabla hajavamia, angalia hii, unaweza kupima wewe mwenyewe. Marekani ambayo ndio ilikuwa kama mnunuzi mkuu wa kahawa ya Uganda, lakini mwaka ule kwa miaka mitatu ile akinunua pasenti 75 ya kahawa ya Uganda. Kwa hiyo lazima huyo ndio unamtegemea kiuchumi. Akakata ghafla. Kumbe alikuwa ananunua kwa wingi, anahifadhi, afu akakata ghafla kwamba mimi siwezi tena kununua kahawa. Kenya ambayo ndio Mombasa ndio mlango mkuu wa kupitisha kahawa ya Uganda kwa miaka ile, ikasema haiwezi kupokea pesa ya Uganda kwa malipo. Yaani akawa hana ujanja sasa Idi Amin. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Idi Amin akaomba kutumia bandari ya Tanga, akiwatumia Wachina wamuombe Mwalimu, huku akijua kabisa Mwalimu ndio adui yake. Sasa Wachina wakafeli, ndio wakatumia bandari ya Djibouti. Sasa imagine ni kutoa kahawa upeleke Djibouti,
Wanasoma mbali sana.
unaenda kutupa kwa bei ya kutupa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukiona unaona kwamba hapa kulikuwa na mambo mengi sana. Labda kwa sasa kwa sababu muda ni mfupi, lakini kitabu kile kinazungumzia kwanza mahusiano ya Tanzania na Uganda kabla ya mapinduzi, kabla ya vita, kuanzia kwa Obote, yani tangu uhuru mpaka siku ambayo tarehe 21 Januari 71 ambapo Obote alipinduliwa. Na sababu za kupinduliwa Obote zilikuwa ni zipi? Kitabu kile kimeeleza na mahusiano yote yaliyotokea. Of course Obote ni baada ya kusaini mkataba na Jafar Nimeri wa kutowasaidia Anyanya. Wakati huo wote wanakula hela ya Waisraeli. Waisraeli mpango wao ni kwamba jeshi la Sudan lisiende Middle East kusaidia mapambano ya kule. Kwa hiyo lazima watue msukosuko wao wanapambana huko Sudani Kusini. Sasa Obote ambaye alikuwa anafadhiliwa na Israeli ili kuwafadhili wale Anyanya North kule Northern Uganda ili wapambane na jeshi la Sudan, akakubali kuingia mkataba baada ya akakubali kuingia mkataba na Nimeri alipopindua tu. Sasa kuingia mkataba ule wakamsihisi wa Israeli akakataa pengine kwa ushawishi wa Mwalimu. Basi wale jamaa wakaona namna iliyobaki ni kukupindua tu. Wakamtumia Idi Amin, wakampindua. Idi Amin akafunga yale makambi. Lakini baada ya kuingia Idi Amin, nchi tatu za Somalia, wakati ule yuko Mohamed Siad Barre na Nyerere na nini, wakawa wanataka kuvamia kwa nguvu pale kuzima yale mapinduzi ya Amini. Historia zipo zinaonyesha, ziko wazi, zimeandikwa, na bahati nzuri moja ya vitabu ambavyo nasoma ni vitabu ambavyo Mwalimu mwenyewe alitubariki, War in Uganda. Basi kilichofuatia ni kwamba wakati ule bado Idi Amin yuko na urafiki na Israeli na wanamlinda na Uingereza. Lakini Idi Amin kwa papara zake, baada ya kuona kuna mipango inapangwa hapa Kingolwira, hapa Morogoro hapa na nini, ku recruit watu wa kwenda kupambana kule, akaenda kuomba silaha Uingereza pamoja na Israeli. Wakati ule yuko mama Golda Meir, na kule Uingereza kuna Edward Heath.
Edward Heath.
Edward Heath. Wakamnyima, wazungu hawatogi silaha kirahisi rahisi, wakamwambia basi nunua kwa kesho, wakati unajua huyu hana hela. Sasa yeye kwa paniki zake kutoka kule akaenda moja kwa moja Libya. Waisraeli walimpa ndege tu ya kutembelea Gulf Plane ile. Wakampa ndege lakini silaha hawakumpa. Waingereza walimpa silaha ndogo ndogo pamoja na yule bwana mmoja anaitwa nani yule, aje awasaidie katika ushauri, lakini hawakumpa silaha kama alivyotaka, kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba atavamiwa na Sudani na Tanzania na Somalia. Akaamua aende Libya. Libya kule ndio jamaa wakampokea wale kwa mikono miwili zile nini. Sasa ndio hapo 72 ile akaanza kuwafanyia visa wale, kama ile kuwafukuza Wahindi wote kwa manendeni kwa jamaa zenu, kwa bwana zenu waliowaleta Uganda na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa 72 ile ndio kapangwa mpango, na ndio maana hatujui ulipokuwa tunaongea kwanza tukasema Malawi ilikuwa inataka kuvamia Tanzania. Sasa sometimes tunataka tunaunganisha dots.
Kwamba wakati huu Mwalimu anasema amepata taarifa kwamba jeshi la Malawi linataka kuvamia Tanzania, Mbeya kule. Msumbiji nao walikuwa hawajapata uhuru, wanataka kuvamia Tanzania, na Uganda inataka kuvamia Tanzania. Kwa hiyo tukawa tumeweka katika kapu moja. Ile ika proof kwamba tupo katika hatari. Ndio tukaona sasa sisi tuanze, lakini kwa kusingizia, kwa sababu China Chou Enlai ndio waziri mkuu wa China ndio alikuwa afadhili huo mpango. Lakini akasema mwaka 71 kwanza, lakini akasema mimi nafadhiliji mpango ambao hakuna kisingizio chochote, kwa sababu lazima mtafute Waganda, muwe na jeshi la kutosha la Waganda ambalo hata kama nyinyi mtakuwa nyuma yake, lakini lionekane kwamba ni waasi wa Uganda ambao wanaenda kupambana na Idi Amin. Wakati unatengenezwa haraka haraka, kama ushasikia ugomvi mkubwa wa Museveni na Obote ulikuwa ni huo, kwa sababu Museveni naye akasema ameshaandaa vijana kule Mbarara na nini na nini, kumbe hana. Kwa hiyo mwaka 72 tulipovamia kule, wakakuta jeshi lililoandaliwa kule kumbe halipo. Wakaviziwa viziwa, walipoingia mpaka pale Masaka, kukaribia Masaka na huko anakabilia Mbarara, kumbe walikuwa wametegwa. Kwa hiyo walikufa sana, wakakimbia, lakini wengi tulipoteza watu wengi sana na Waganda wengi sana ambao walikuwa washaanza. Kwa hiyo 72 pale sasa ndio yule bwana nani Jenerali Siad Barre yeye akageuka akaanzisha mpango wa mazungumzo ya amani, kama ukishasikia mazungumzo ya amani ya Mogadishu. Ikaweka kwamba lazima nchi zote mbili Tanzania na Uganda ziweke askari mbali, patanishi nini nini.
Alikuwa mpatanishi.
Lakini kimsingi sina lengo la kumlaumu Mwalimu, na kwanza nalisifu jeshi letu kwa kazi waliofanya, lakini kwanza pia utaona introduction yake kwamba tulikuwa na jeshi kubwa mara tatu ya jeshi la Uganda.
Ala?
Tulikuwa na jeshi kubwa sana. Jeshi kubwa sana ambalo sijui wangemechi vipi. Alafu hata kama si support ya moja kwa moja, lakini wakubwa wengi walikuwa wanatusupport sisi. Nchi ambazo zilikuwa zinasupport Uganda ni OAU peke yake. Na kwa kweli kama kuna wakati ambako tulioviolate wazi wazi kanuni za OAU ni pale. Iko wazi kabisa, historia zote zinakumbuka, kwa sababu hata walivyo jitihada zao, kuna bwana mmoja jenerali nani Adefope wa Nigeria ambaye walitengeneza ile kamati ya kuja kutafuta chanzo na kusuluhisha mgogoro wa Uganda. Walifanywa jeuri moja hapa Dar es Salaam kuanzia asubuhi, wameitwa lakini kuanzia asubuhi hawaja. Ile kamati ilikuwa makao yake Nairobi. Hawakufanikiwa kukutana na Mwalimu, na wao kufika jioni wakasusa, wakaamua kuondoka zao.
Wakaamua kuondoka.
Wakaamua kuondoka.
Nakumbuka sisi tukatangaza kwenye radio kuwa wamesema wamesahau pajama zao.
Ya, ndio propaganda iliyofanywa hivyo kwamba watu jeuri, watu, maana mimi ni rais, nina kazi nyingi. Waliokuwa kukutana saa 5 wakasema tutakutana saa 7. Saa 7 wamekaa Kilimanjaro hapo hoteli, jamaa akasema saa 10. Saa 10, saa 11, saa 11 Mkapa ndio waziri wa mambo ya nje. Wanazungushwa zungushwa, sasa kufika saa 12 wakasema bwana, basi mtalala hapa, mtafanyiwa huduma zote. Mpaka kesho.
Wakasema hatuna pajama.
Sasa na wale jeuri zikawapanda wakapanda, wakasema mimi sina mswaki.
Naikumbuka mimi hiyo.
Yaani uko nchi ya watu Tanzania nzima haina miswaki.
Sina mswaki.
Wakarudi kule na ule mpango ukaishia pale. Lakini moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimeleta utata tangu Nairobi ni kwamba waziri wetu wa mambo ya nje Bwana Benjamin Mkapa ali kule Nairobi, kwa sababu ile pepa ilisema kwamba majeshi ya Uganda baada ya kuvamia ile tarehe 30 yaliondoka yenyewe. Mkapa akasema hawezi kushiriki mazungumzo yanayosema hivyo isipokuwa irekebishwe, iandikwe kwamba majeshi ya Tanzania ndio yaliyotoa majeshi ya Uganda katika ardhi ya Tanzania. Lakini ripoti ya JWTZ ilionyesha kwamba hata walipovuka Kagera hawajawahi kukuta askari wa Uganda. Japokuwa ni kweli walirusha mizinga upande wa pili wa mto kujaribu kama wapo kuwaondoa. Kwa hiyo tunakusanya taarifa ambazo nyingi labda ni za kijeshi, nyingi ni za hizo za hotuba za Mwalimu. Kwa sababu mwenyewe Mwalimu Nyerere nakumbuka ilikuwa tarehe 20 na ambako wale jamaa walisusa wakaondoka, lakini kwenye siku ya tarehe 28 Februari akafanya mkutano hapa Mzizima, akaongea kitu kimoja kizuri sana, kwamba ambacho kina reveal sasa msomo, akasema haijalishi kama Idi Amin majeshi yake yaliondoka yenyewe au yaliondolewa kwa nguvu, kitu cha kuzingatia ni kwamba alivamia Tanzania.
Diamond Jubilee, na wazee wa Dar es Salaam
Akatoa mfano mmoja kwamba kama jirani yako ni mwizi, ameingia nyumbani kwako, amevunja vunja vitu, ameiba. Kwa kawaida ya mwizi akipata nafasi atakimbia tu. Sasa wewe huwezi kumwacha akimbie na mali zako kwa sababu tu ameondoka nyumbani kwako, ni lazima utamkimbiza. Sasa wanapokuja watu Wakaanza kukushika kwamba utawaambia tu jamani, huyu lakini mnanikamata tusipigane, lakini huyu ana saa yangu mfukoni kwake. Mtu anakwambia mimi mambo ya chanzo chenu sikitaki, lakini nataka mmalize mapambano. Utawajibu kwamba kama chanzo hakikuhusu basi na mapambano haya hayakuhusu, kaa pembeni. Akasema mtu yeyote mwenye kibali cha kuongea na mimi ni yule atakayemkemea Idi Amin kwamba kwa nini uliingia kwenye ardhi ya mwenzio.
Tanzania.
Swala kwamba aliondoa mwenye majeshi hakuondoa, ni mwizi, akiingia lazima akipata alichokifuata ataondoka tu. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa statement hiyo ya Mwalimu ambayo ninaamini kwa sababu ni hotuba ya wazi, kila engo wanayo, ni kwamba wanajeshi wa Uganda waliondoka wenyewe Tanzania. Na it was only one battalion. Battalion nadhani ni askari 800 tu kama ni wengi sana, wakiongozwa na bwana mmoja anaitwa Kanali Marijani. Yule wa Uganda yule Marijani, nani Marijani sio. Lakini okay, kizalendo utasema lazima ilibidi tufanye hiyo tulilofanya, na hata zile sababu zikawa zinabadilika badilika. Sababu ya kwanza ilikuwa maana tulikaa mpaka miezi miwili, tumeingia Uganda tarehe 21 mwezi wa kwanza. Tangu vita itangazwe Novemba. Ndio mapambano ya kwanza yalianza tarehe 21. Ndio maana kwenye kitabu kile mimi nimeandika vita ya Uganda ni challenge, vita ya Uganda na Tanzania Januari 21 mpaka Juni 3. Juni 3 ndio vita iliisha kule North, ambako huyu Mayunga alipiga risasi tatu juu za mwisho kuwasili wakiwa mpakani pale ambako huku ni Sudani, huku ni Zaire, Kongo. Kwa hiyo nilikuwa kama kukamilisha vita. Mambo mengine yaliyoendelea ni vurugu vurugu tu, lakini vita iliisha pale.
Sasa Hussein, kitabu lini kitatoka?
Kitabu kiko mbioni kwa sababu kimsingi hichi kimekamilika kabisa. Hiki cha vita ya Kagera kimekamilika kabisa.
Makamilika. Kwa hiyo tutegemee kabla ya mwaka kumalizika tutakuwa madukani.
Lakini ya Mungu akijalia salama, sasa ni process za mwisho. Lakini kwa upande wangu mimi script imekamilika, ni swala sasa ya asante sana.
Ushakamilisha. Nakushukuru sana Sheikh Hussein, wallahi leo umenipa habari nzuri kabisa bwana.
Asante sana.
Asante sana bwana, asante.
Asante sana.